Majina naitwa Rehema Abdalla Katimba, ni mtaalamu wa mazoezi tiba katika hospitali ya Platinum Medical Care. Leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 ni siku ya maadhimisho ya fiziotherapia duniani kote, na kauli mbiu ya mwaka huu ni nafasi ya fiziotherapia katika kuzuia na kutibu arthritis au baridi yabisi. Na huu ugonjwa wa baridi yabisi au arthritis ni ugonjwa ambao unaoathiri viungio vya mifupa miwili au kwa namna nyingine tunaweza kusema joints. Na dalili za mtu akiwa na huu ugonjwa sana sana huwa anasikia maumivu na pia huwa anaona hiyo sehemu inakuwa inavimba na pia huwa kunatokea kama wekundu fulani kwenye hilo eneo. Na kwa tathmini za kijamii sana sana kwa sasa hivi tunaona ugonjwa wa baridi, aina ya ugonjwa wa baridi yabisi ambao unaathiri watu wengi ni ule ugonjwa wa magoti. Sana sana huwa tunaona watu wengi wanapata shida kwenye magoti, au kwa namna nyingine huwa tunasema ni knee arthritis. Hii ndio imeonekana ni ugonjwa ambao unaathiri jamii kwa ujumla. Na visababishi vya haya magonjwa ya baridi yabisi, kuna visababishi tofauti tofauti. Cha kwanza ambacho huwa tunasema ni umri. Kwenye swala la umri tunaangalia umri wa kuanzia miaka 40 kwenda juu. Na katika huu umri kinatokea kitu kwamba kunakuwa kuna ile vimelea au huwa tunasema kuna miminiko unakuwa katikati ya viungio, ambao miminiko unakuwa unazuia ule msuguano wa ile mifupa. Kwa hiyo kadri umri unavyozidi kwenda kuanzia miaka 40 kwenda juu, hiki kimiminiko huwa kinapungua kiasi chake, na kinapopungua ule msuguano unakuwa unazidi kuwa mkubwa. Mwisho wa siku ndo unakuja kupata sasa hii shida ambayo tunaita sisi ni baridi yabisi. Na kingine, kisababishi kingine ni mwenendo wa maisha yetu. Mtu unaweza ukawa miaka 30 kushuka chini, unashangaa unaambiwa mbona wewe umepimwa umekutwa na baridi yabisi? Unajiuliza kwa nini nimepata huu ugonjwa na umri wangu mbona ni mdogo? Kwa hapa tuna focus kwenye kitu kinachoitwa mwenendo wa maisha yetu, vitu tunavyokula, wanga, mafuta kwa wingi ambayo inatupelekea uzito wetu unakuwa mkubwa. Na hiki ndio kisababishi cha pili, ambapo uzito ukiwa mkubwa, yani urefu na uzito visipolingana, mwisho wa siku mifupa inakuwa inaelemea, yani tunaita ule uzito unakuwa unashuka kwenye viungo. Kwa mfano kama magoti, ukisimama kwa muda mrefu au ukikaa kwa muda mrefu, uzito unakuwa unaelemea lile eneo husika. Mwisho wa siku ndo nakuja unashangaa umepimwa umekuta na shida hiyo ya baridi yabisi. Mimi kama mfiziotherapia, nafasi yangu katika kudhibiti au kuzuia wewe mwanajamii usipate hili tatizo la baridi yabisi ni pamoja na kukuelimisha kujiepusha na yale mambo ambayo yanaweza kukupelekea wewe kupata huu ugonjwa. Na pia nafasi yangu nyingine ni kukusaidia wewe mwanajamii pale utakapokuwa umeathirika na huu ugonjwa, ili uweze kuishi maisha yako vizuri bila shida yoyote. Yaani kusaidia kurudisha uimara wa kile kiungo kilichoathirika na huu ugonjwa. Na katika utoaji wangu huduma nitatumia vifaa tofauti tofauti ambavyo nitakuonyesha ambavyo vinapatikana hapa katika hospitali yetu ya Platinum. Hospitalini kwetu tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatusaidia sisi wanafizioterapia kutoa huduma kwa wale watu walioathirika na huu ugonjwa wa baridi yabisi. Mmojawapo wa kifaa ni hiki hapa, kama mnavyokiona, kifaa hiki kinaitwa ultrasound. Hiki kifaa huwa tunampitishia mgonjwa ile sehemu husika iliyoathirika na huu ugonjwa. Kwa mfano na mgonjwa wangu hapa, huyu ameathirika kwenye eneo la goti. Huwa tunaweka ultrasound gel yetu na huwa tunapitisha katika lile eneo husika kwa mwenendo wa mzunguko.
Kama hivi. Na hiki kifaa faida yake huwa kinasaidia kuondoa inflammation au pia kinasaidia kupeleka mmiminiko wa damu vizuri katika lile eneo lililopata jeraha, na mmiminiko ukiwa mzuri, kwa hakika donda au lile eneo lililoathirika linapona vizuri. Pia tuna kifaa hiki kama mnavyokiona hapa mbele kwenu. Hiki kifaa kinaitwa TENS. Hiki kifaa kazi yake muhimu ni kusaidia kuondoa maumivu, japokuwa kuna kazi zingine huwa pia inasaidia kushtua ule mshipa uliopata shida au msuli uliopata shida, kurudisha katika hali yake ya kawaida. Na kwa mgonjwa wangu huyu aliyepata ugonjwa wa baridi yabisi, inaonekana ameathirika kwenye eneo la goti. Nitakachofanya, nitaongea naye kumwambia faida ya hii mashine kwake, ambayo faida hii itamsaidia kuondoa maumivu. Nikishamuelezea faida yake, nitaanza kwa kuweka hivi vidude vyangu ambavyo vyenyewe ndo vinatumika katika kutoa ile tiba. Nitambandikia, nitaanza na kuwasha mashine yangu. Nitawasha, alafu nitachagua muda husika naotaka utumike katika utoaji tiba kwa mgonjwa wangu. Nita seti dakika 10. Nikisha seti dakika 10, nitaambia mgonjwa wangu kwamba ninawasha mashine. Pale atakapoisikia ataniambia, na pale atakapoisikia ina mchoma sana au anasikia maumivu atanieleza pia, ili nijue kama ninapunguza au ninazima mashine yangu. Naanza kuwasha mashine. Unaisikia?
Yes.
Unaisikia?
Yes.
Ni kali sana?
Yeah.
Kali. Niache hapo.
Hapo hapo.
Sawa. Tutakaa dakika 10. Ukisikia kitu chochote tofauti utaniambia. Ukisikia maumivu yanazidi kuwa makali au unasikia inakuchoma sana utaniambia. Dalili ambazo mtu hupata pale atapokuwa ameathiriwa na huu ugonjwa wa baridi yabisi ni pamoja na kupata maumivu katika lile eneo husika, na pia lile eneo husika litaonyesha kwamba limevimba, na pia huyu mtu ataona kama wekundu, aina ya wekundu, sio nyekundu ile ambayo tunaijua sisi, ila ni ataona tu kumebadilika rangi, uvimbe pamoja na huo wekundu. Na pia huyu mtu atashindwa kulitumia hilo eneo. Kwa mfano kama goti, watu walioathiriwa na huu ugonjwa kwenye sehemu ya magoti huwa wanashindwa kuchuchumaa, au unakuta mtu akitembea akikunja mguu anasikia maumivu makali. Kwa hiyo kiujumla, lile eneo ambalo limeathiriwa na huu ugonjwa mtu atashindwa kulitumia ipasavyo.